Mambo vipi? Naitwa Mercy Nenelwa Kitomari, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Notre Heritage Limited. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa ice cream inayoitwa Nelwa's Gelato inayotengenezwa nyumbani. Na sasa nataka niwaonyeshe sehemu yangu ya kutengenezea ice cream. Karibuni huku nyuma. Nilipokuwa Uingereza masomoni, nilikuwa nakaribia kumaliza masomo. Katika kazi niliyokuwa nafanya Uingereza, nilikuwa tour guide. Katika hiyo shughuli ya tour guide, kazi yangu mojawapo ilikuwa lazima napomaliza nao watembeza wakale ice cream. Hapo ndo nilipopata fursa ya kuanzisha biashara ya ice cream. Then baada ya hapo nikajifunza biashara ya ice cream kutokana na hiyo sehemu naenda kujifunza kwenye chuo kinaitwa Reading University. Nilipotoka hapo nikaenda kuomba kazi part time kwenye duka la mtu mwenye biashara ya ice cream. Nikawa nafanya kazi, hanilipi lakini ananifundisha. Ndoto yangu ni kusambaza ice cream sehemu tofauti tofauti Afrika ili niweze kuwa tofauti na ambao wapo tayari sokoni. Natengeneza ice cream kitanzania, natumia matunda mbalimbali, natumia madalanzi, natumia malimao, natumia maembe, natumia matunda fresh. Kwa nini Dar es Salaam ni soko nzuri la ice cream? Ni mkoa ambao kuna joto, hali ya hewa inaruhusu January to January. Biashara ya ice cream hii inayofanya inahitaji mtaji mkubwa. Kwa kuanza tu kawaida, yani kwa kawaida huu mtaji unatakiwa uanze kwenye sio chini ya dola 200,000 ili wewe uweze kuanza. Nilijihusisha na mashindano tofauti ya ujasiriamali, nikapata mtaji wa kuanzisha biashara ya ice cream. Pia nilifanya kazi na bank. Nilianza akaunti yangu mdogo mdogo kujenga uhusiano na bank ili kuweza kupata mkopo pia, ambao nimefanya mikopo kama mitatu nimeimaliza, ambao imenisaidia kunijengea uhusiano mzuri na bank ambako nitaweza kupata mtaji mkubwa. Okay, so hii ni moja ya outlets zetu. Terrace Lounge amekuwa partner wangu for miaka 5 sasa, tumefanya kazi pamoja, na hapa ukija always utakuta Nelwa's Gelato. Changamoto zimekuwa nyingi. Kwa mfano natumia matunda. Matunda Afrika yana msimu sana. Upatikanaji labda wa maziwa cream pia ni changamoto. Hamna suppliers wengi wa kutosha wa cream. Katika hii biashara nilivyoanza, natumia kile nilichojifunza kuwafundisha watu wengine kufanya hiyo biashara. Kwa sasa maduka mengi ambao wanafunzi ambao wameanza hizo biashara wako mkoani. Kwa sasa ambao wamefungua biashara kwa kama zaidi ya 10.
Munchies Ice Cream nimeianzia kwa kupitia training mbalimbali, na training mojawapo nilofanya ni ya Mercy Kitomari ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Nelwa's Gelato. Pia mimi nina matumaini ya kuwa na duka zaidi ya moja na ikiwezekana hata kuwa na ice cream katika supermarket mbalimbali za Dar es Salaam, hata ikiwezekana ikiwa nje ya Tanzania.
Na hivi ni vidokezo vyangu 5 vya kufanya biashara mtandaoni. Namba 1, wakilisha vizuri biashara yako mtandaoni kwa kutumia either wewe uso wako au bidhaa zako au nembo ya biashara yako. Namba 2, kuwa mkweli katika biashara yako, kile unachokifanya, kile unachokiuza na kile unachojitangaza mtandaoni. Namba 3, kuwa na wazo halisia. Haimaanishi kwamba lazima uwe na kitu peke yako, lakini hata kama umechukua mawazo kutoka kwa watu wengine, usichukue picha za mtu mwingine ukaposti kwako. Tengeneza picha zako mwenyewe. Namba 4, fanya kile unachosema unafanya. Kwa mfano, ukisema unafanya biashara ya organic, basi products zako kweli ziwe organic. Namba 5, biashara yako isiishie mtandaoni tu. Kwa mfano, ukisema wewe biashara yako labda ni kinyozi, sawa, unajitangaza, lakini uwepo kazini saa ambazo mtandaoni unasema unawepo.